Watu wa Mungu, habari za mikutano hii ya sikukuu ya vibanda? Hamjambo? Makambi mtaa wa Biharamulo 2023. Mbarikiwe na Mungu wetu anayetupenda katika siku hii ambayo ni ya kwanza ya juma, lakini siku ya pili katika mfululizo wa sikukuu hizi katika mtaa huu wa Biharamulo. Karibuni katika yote ambayo Mungu ametunenea kuanzia vipindi vya asubuhi na namna tulivyonena naye kwa njia ya sala na kisha akatubariki kwa neno lake, na hata sasa katika ibada ya matoleo mchana huu wa leo, wakati huu tukiendelea na somo hili, nitakwenda kwa kujihusisha, hakuna kushindwa. Neno hili nitakwenda kwa kujihusisha linapatikana katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8. Ndio neno ambalo miaka mingi iliyopita lilisikika. Wakati wa jioni tapita kidogo katika mambo hayo, ambalo leo kwa sababu limeandikwa tunapata nafasi ya kusoma, na hilo neno linakuwa hai maishani mwangu, maishani mwako. Na hivyo mchana huu tuna somo ambalo ni sehemu ya kwanza inalojengwa katika Isaya 6 mstari wa 8 lenye kichwa kinachosema wito wa kujitoa, sehemu ya kwanza. Wito wa kujitoa, sehemu ya kwanza. Jana ilikuwa ni kabla ya Isaya 6 mstari wa 8, ambako tuliangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, ambako tulikuwa na ajenda moja kubwa mno, namna tunavyoweza kujiunga na Mungu wetu, yeye anayetoa fursa ya kudhihirisha utukufu wake kwetu, ili tuungane na maserafi kumsifu yeye aliye mtakatifu, ili tuweze kuona utakatifu wake, atuwezeshe kuitikia kwa kututakasa kama matokeo ya kutubu kwetu. Toba ndiyo inayoniunganisha na yeye. Mabadiliko kwa kuacha na kuchukia dhambi na kumwendea Mungu wangu. Yeye ana shauku ya kuona wanadamu wanachukua hatua hiyo, na tukaona toba ya kweli ile sehemu ya pili, kwa sababu ndio kiungo pekee inachotufanya tujihusishe. Kabla hatujaenda, lazima kwanza tujihusishe naye, na huku tunakokwenda tunajihusisha. Toba ni tofauti na kujuta. Na tulitembea katika zile aya za maandiko tukapata mfano katika Biblia ya watu wanne. Petro aliyemkana Yesu kama tunavyosoma katika Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 75. Halafu akalia kwa majonzi. Neno lile majonzi ambalo limebeba uhusika wa toba. Lakini tukaona Yuda Iskariote katika Mathayo 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, yeye alijuta kisha akavitupa vile vipande 30 vya fedha Kisha akakiri, nimesaliti damu isiyo na hatia, lakini akachukua kamba akajinyonga. Karama za Mungu hazina majuto. Toba sio kujutia. Wakati fulani tunapotaja kile Kiswahili ya kwamba ni kujutia dhambi, huenda ni kutojua vizuri kujuta ni nini. Lakini toba, kuchukia dhambi na kuiacha. Petro alisaliti, alimkana Yesu. Yuda Iskariot akamsaliti. Mmoja akawa na toba, mwingine akajutia. Tukaenda katika Luka Injili sura ile ya 23 na ule mstari wa 39 hadi 42. Hapa ni juu ya msalaba wa Kalvari. Juu ya msalaba wa Kalvari kulikuwa na manyang'anyi wawili. Mmoja akapitia majuto, akatafuta wokovu, lakini sio kutoka dhambini, ila wokovu kutoka juu ya msalaba. Alitamani akimbie matokeo ya maisha aliyoyaishi. Na kila anayeomba, kila anayesihi, akitafuta kutoka katika matokeo ya maisha aliyoishi, yaliyoleta saratani, yaliyoleta magonjwa, yaliyoleta hiki na kile. Hii ni sala ambayo Mungu hawezi sikia, hawezi jibu. Wote walikuwa na fursa sawa, wote walikuwa na sifa sawa. Mmoja anataka akimbie mauti juu ya mti. Biblia inasema aina hiyo ya kuomba wokovu, Biblia inasema ni matusi mbele za Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mmoja alimtukana akisema, je, wewe sio Kristo? Jiponye na utuponye na sisi. Mwizi yule wa pili yeye akasema, akamkaripia, akamkemea. Na yeye iliyomkemea ni maneno haya: wewe humwogopi hata Mungu? Haujui sisi ni staili yetu haya? Lakini huyu hakupata chochote kinachostahili kuwa hapa juu ya mti. Sisi ni malipo halali, yako kwenye mzania, yako kwenye viwango. Hii ni staili yetu. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Hii ni toba ya dhati inayochukia dhambi na kutafuta uzima wa milele. Yesu akiwa katikati ya misalaba hii miwili, sauti ya toba kama ile ilipenya kwenye masikio yake, kageuza uso wake kumwelekea, kisha kaitikia, umejibiwa, umekubaliwa, umetakaswa, umesamehewa, dhambi zako zimefutwa na utakuwa pamoja nami peponi. Msalaba uko katikati, msalaba unaookoa. Pembeni kuna msalaba unaopokea wokovu, unaopokea wito wa kujitoa. Lakini pembeni pia kuna msalaba unaokanusha wokovu. Lakini Kristo yuko katikati. Toba ikawekwa bayana katika ile Wakorintho ya pili sura ya 7 mstari wa 8 hadi mstari wa 12. Huzuni ya kimbingu hufanya toba, leta wokovu. Huzuni ya kidunia inaleta majuto na inaleta mauti, kama Yuda Iskariot, kama yule mwizi aliyekosa wokovu wakati nafasi alikuwa nayo. Hatua yake kati ya msalaba huu na huu ni karibu sana, ni sauti tu ya kusema na Yesu anasikia, lakini alipoteza. Msalaba bado unasii kabla masaa 6 akiwa hai msalabani, bado unasii wito wa kujitoa. Hii ndiyo toba ya kweli. Haitamani kubadilisha hali ya hewa sasa, kuondoa mazingira niliyo nayo, ila dhambi maishani mwangu, halafu kwa ajili ya uzima wa milele. Na leo hiyo likifanyika, Isaya alishuhudia serafi mwenye kaa katika koleo, kapiga kwenye kinywa chake, halafu sauti ikasikika, tazama, hili limekupiga kwenye kinywa chako, uovu wako umeondolewa, dhambi yako imefunikwa, dhambi imeondolewa na umesamehewa na umetakaswa. Hii ndio habari njema, habari ya pekee ya kufunuliwa katika mikutano hii ya uwepo wa Yesu katikati yetu. Na leo wito wa kujitoa mchana huu wa leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza, tunaingia kwenye fungu la 8 linalobeba wazo kuu la mikutano ya makambi 2023. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Niwakaribishe tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante. Asante tena kwa neno lako mchana wa leo, unaponena nasi na kutubariki, ili ututendee kama ulivyotenda kwa Isaya. Amsha usikivu, weka nia yako, tukaweze kuelewa, tukaweze kuitikia. Wewe umeahidi kutuponya, tutendee hivi kila mmoja wetu, katika jina la Yesu, amina. Fungua Isaya sura ya 6, halafu usome mstari wa 8. Isaya 6 mstari wa 8. Hapa naamini mtakuwa mmeshaweka hii aya katika akili zenu. Wangapi mpaka sasa wameshaiweka kwenye akili? Sababu neno kuu hili la mkutano huu katika Isaya 6:8. Ni wale ambao wameshaiweka kichwani, basi tutaifanyia kazi. Wako wachache bado, wengine bado unaweza kupambana nayo, lakini ni maneno machache mno. Hebu soma msomaji, Isaya 6 na ule mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
Nasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ndiyo,
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Mimi hapa, nitume mimi. Kwa hivyo ni baada ya utakaso, Biblia inasema kilichofuata alisikia sauti. Shama. Kisha nikasikia sauti. Na kuna kitu ambacho napaswa kuelewa. Isaya hajaitwa. Sikiza vizuri. Ile sauti haisemi Isaya njoo nikutume. Hapana. Wala sio kama mtu anayeita mtu aliye mbali. Kuna mtu hapo jamani aje. Hapana. Ila sikiza vizuri, ni mazungumzo, ni kikao, sio cha malaika wala cha mwanadamu, ni kikao cha uungu peke yake. Mimi kana najiuliza kwa nini Mungu aliruhusu mazungumzo yake yapenye mpaka kwenye masikio ya Nabii Isaya? Kwa sababu yeye anasema kisha nikasikia sauti. Sauti. Sauti ya nani? Sauti ya nani? Ya Bwana akisema. Sikiliza alivyosema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sasa unaona, hakuwa unajiuliza ni kitu gani anasema hapa, kitu gani anaeleza.
Hiki ni kikao ambacho hakuna kiumbe chochote kwenye kikao hicho, kwa sababu aliyesema ni Bwana. Na ili ujue kwamba anasema na yeye mwenyewe, ni ile kauli anayomalizia, atakaye kwenda kwa ajili yetu. Na anayesema hivyo ni nani? Oh. Aha. Hamjambo. Ni wazima?
Wazima.
Wazima wanakuwaga hivyo. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Yeye niwaangalie sasa. Inachonisaidia kujua hapakuwepo na chochote isipokuwa uungu kwenye kile kikao ni ile lugha ya mwisho, atakayekwenda kwa ajili yetu. Hii lugha anaanza Bwana akasema, iko kwenye umoja. Atakaye kwenda ni mtume nani? Iko kwenye umoja. Ni mtume nani? Iko kwenye umoja. Bwana akasema, iko kwenye umoja, ila inabadilika kidogo mwishoni, atakaye kwenda kwa ajili yetu. Sio mara ya kwanza lugha hiyo kutumika. Ni katika ile Mwanzo 1:26 ndipo lugha hiyo hiyo ilisema. Bwana akasema, iko kwenye umoja. Sasa sikiliza, anaposema inahama kwenye umoja, inaenda kwenye wingi. Na tumfanye nani? Sauti zenu hazitoshi. Na tumfanye nani? Mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo kuna wingi mara tatu. Tu mfanye, lakini anayesema ni Bwana Mungu. Ile neno Elohim ndiye anayesema. Elohim akasema tumfanye, iko kwenye wingi, kwa mfano wetu, hasemi wa kwangu, kwa sura yetu, hasemi kwa sura yangu. Alafu kisha karudi tena, Mungu akafanya mtu mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo anaposema, yani Mungu akisema, hasemi kwenye umoja, anahama kwenye umoja, anaenda kwenye wingi. Na unisikize vizuri, Mungu anaposema na yeye mwenyewe anahama kwenye umoja, anaenda kwenye wingi. Unajua ile Mwanzo sura ya kwanza, ukienda haraka unafikiri yale yote yanayosema pale ilikuwa ni kauli zake. Sikiza vizuri. Yaani Musa anaanza maneno yenye kanuni hii. Bwana akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana akasema maji yaliyoko juu yakusanyike, akaita anga. Bwana akasema yaliyoko hapa yawe hivi na vile, pakawa nchi kavu. Halafu akaita maji mkusanyiko. Bwana akasema na iwepo mianga. Kwa hiyo ukiangalia Bwana akasema, hiyo iko kwenye umoja. Bwana akasema umoja, Bwana akasema umoja. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, inaendelea mpaka tumfanye mtu. Bwana akasema. Yaani huyo anayesema, sikiliza sasa anavyosema. Maana ile Bwana akasema ni taarifa, lakini alichosema ni nini? Tumfanye mtu. Hilo neno tumfanye mtu ndiyo kauli yake aliyosema. Hizi maiki haziwezi kutembea dakika za kutosha. Inapaswa nikifika hapa mnanipe ambayo itatembea nami dakika za kutosha. Tatoa kadi ya njano. Nasema refari huwa hana kadi, anazo. Kwa hivyo maneno aliyosema Bwana akasema, hiyo ni taarifa, ila alichosema ni hiki: tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Yaani hayo ndio aliyosema. Baada ya hapo unasikia tathmini inaendelea. Tathmini hiyo, tathmini sio alichosema, ila alichosema yeye, tumfanye mtu. Kwa hiyo unamuona tumfanye mtu, anayetoa taarifa anasema Bwana akasema. Kwa hiyo Bwana katika umoja, lakini akisema katika wingi. Ndicho hicho unakiona kinachofanyika. Lakini sio mara ya kwanza tu alipoanza hapo, bado alipoingia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 22, wakati Adamu alipokuwa amekwisha anguka, Biblia inasema, hebu soma hapo watu wa Mungu wasikie. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 22, wito wa kujitoa. Unajua ni vizuri ninaanzia hapa kwa sababu yeyote anayesema anakwenda lazima awe na hakika nani aliyemuita na huyo aliyemuita amejifunuaje kwake. Leo tuna watu wanaoitwa Wakristo, tena wengine wa Adventista wa Sabato, wanaodhani wana utume na huku wanaenda kinyume na aliyewaita. Ndio maana ninaanzia kote huko ili uweze kuelewa wanajihusisha na nani. Kama hawawezi kujihusisha na Elohim, watakuwa na yule adui wa roho zetu. Ndio maana nataka usikie vizuri wazi kabisa. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema.
Nasema Bwana Mungu akasema. Hiyo ni wingi ama ni umoja?
Ni umoja.
Hiyo ni wingi ama ni umoja?
Umoja.
Nyinyi si Waswahili jamani? Na ningekuwa najua Kisukuma ningewasemesha kwa Kisukuma. Mwatuba gango muresata mosangirichiwa. Sasa kama kila kitu ndo nakubali ndo tabu. Kumbe ndio inafanyika hapa. Sasa kama msemi hiyo ndoo inatokea wapi? Itakuwa ndoo ya maji au ndoo? Sasa hiyo inayosema Bwana Mungu akasema ni wingi, ni umoja?
Ni umoja.
Ni umoja. Iko sawa?
Ndio.
Sasa sikiliza alivyosema yeye sasa. Hiyo ni taarifa. Sikiliza anavyosema. Soma msomaji.
Basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Amekuwa kama mmoja wangu.
Wetu.
Amekuwa kama mmoja Wetu.
wetu.
Haseme amekuwa kama mmoja wangu. Hiyo ni kauli ya Mungu. Yaani Mungu anapo address yeye mwenyewe, anapojisemea mwenyewe, hasemi kwenye umoja, anasema kwenye wingi. Anasema kwenye wingi anapojisemea. Ndio maana akiambia anga iwepo, mianga inakuwepo. Kiambia ardhi kila mmea utoke, unatoka. Akiambia maji vijae, vijae. Anga ijae na viumbe, ndege watokee. Lakini akisema na nafsi yake, inatoka kwenye umoja naenda kwenye wingi. Hii ni kutusaidia tu kujua huyu unayesema Bwana akasema, anatupatia lugha ya kuelewa ni zaidi ya nafsi moja. Ndio maana naanzia kwenye Mwanzo huko ili uweze kuelewa kinachosemwa kwa nabii Isaya. Bwana akasema huyu amekuwa mmoja wangu ama wetu. Kwa kujua nini msomaji?
Kwa kujua mema na mabaya.
Huyu amekuwa kama mmoja wetu. Ndipo unaona Adamu anafukuzwa, na kufukuzwa kwake ilikuwa ni msaada, kwa sababu Mungu alisema akila yeye matunda hata kufa huyu. Na nini maana yake? Tafsiri yake ni kwamba akiugua saratani, saratani haiondoki na yeye hawezi kufa. Akiugua pressure, pressure haiondoki na yeye hawezi kufa. Akikuwa katika mazingira yote, akipata ajali hawezi kufa. Yaani atapata maumivu, lakini miaka itasonga mpaka siku atakapokuja mara ya pili, atakapovaa kutokufa mwanadamu na kutokuharibika. Hakuna maulimwengu wenye adha, wenye shida, wenye maumivu ambapo mtu anateseka lakini hawezi kufa. Hata angechukua bastora hawezi kufa. Hata akijikata kwa visu hawezi kufa. Kwa nini? Itabidi asile matunda ili akae nje, mateso yasiwe yasiyofikisha maisha yake chini, ili asije akateseka. Na ni kwa rehema zake akasema, Adamu, Utarudi kwenye bustani ya Edeni, lakini haupaswi urudi, maana mpango wa wokovu una safari ndefu sana. Na hivyo ili niweze kuwaleta, msije mkaishi katikati ya maumivu kwa muda mrefu pasipo kufa. Na hiyo mtajaribiwa kula matunda ya uzima, na hicho kitawafanya msife katikati ya machozi na maumivu na majonzi. Hakuna ambaye angelikufa mpaka siku Yesu anakuja mara ya pili. Na kama ni miaka 6,000 yote, elfu ngapi? Yani Adamu angelikuwa hai leo, Metusela angelikuwa hai leo, Ibrahimu angekuwa, yani wanazeeka, wanakuwa kama viuzi, lakini hakuna anayekufa. Kuanzia mtu yeyote anayezaliwa, lakini ana mateso ya dhambi. Ndio maana ni vizuri ujue kwa nini aliruhusu tulale. Watu wasiojua wanasema kwa nini alimfukuza? Hawajui. Subiri uje ugue katika mazingira magumu kama hayo, kama hautajaribiwa kusema Bwana, naomba nipumzike. Na Mungu anayejua hatari hiyo na maumivu makali hayo, na kwa sababu ni mwenye rehema, hakuona hiyo sababu mwanadamu aisha akiteseka miaka yote hiyo, lakini asubiri. Kwa hiyo miaka iliendelea kupungua, lakini watu wakilala, watu wakilala ili watulie kwa sababu ya mateso ya hali ngumu watakayopitia, wapumzike. Kifo kinapokuja kwa mtu aliyejiandaa kwa ajili ya uzima wa milele sio hoja kwake. Kwa mbele tutakuja kuangalia katika maisha haya. Na hivyo Biblia inasema amekuwa mmoja wetu. Mungu aseme amekuwa mmoja wangu, wetu. Hiyo ni mara ya pili kwenye kitabu cha Mwanzo. Mara ya tatu akarudia katika kizazi cha Nuhu, baada ya gharika, watu wamekusanyika wanajenga mnara wa Babeli. Soma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11, usome pamoja nami mstari wa 6, mstari wa 7 na mstari wa 8. Hebu soma hapo. Hapa pia Mungu anaposema na nafsi yake, yaani Mungu anapojisemea anasema kwenye wingi. Halafu kuna watu ambao wamekuwa wataalamu sana leo wanaomsemea Mungu anaposema eti amesema kwenye umoja. Na mimi najiuliza, hii wanasoma wapi? Ni Biblia hii walio nayo, nilio nayo mimi na wewe, ama wameitengeneza wenyewe? Hii ni hatari. Na Ibilisi anajua ukishakosea nani amekutuma. Hata ungelihubiri, hata ungeliimba, hata ungelifanyaje na ukajiita ni Mkristo, bado uko mikononi mwa adui. Maana aliyetutuma anayesema ni mtume nani? Nataka umsikize vizuri. Ndio maana mchana huu wa leo ni wito wa kujitoa. Kwa nini nasema hivyo? Endelea tu kusikiliza. Soma pamoja nami katika kitabu hicho cha Mwanzo 11 mstari wa 6 hata mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja
Nasema watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni moja,
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo walioanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kufanya.
ndio waliokusudia kufanya.
Haya, na tushuke huko.
Na tushuke. Kwa nini asemi na ni shuke? Anasema na tushuke. Ina maana kama hata, yani ina maana wewe unachosema hapa ni nini? Eti kama Musa amekosea, amekosea Mwanzo 1, akakosea Mwanzo 3, amekosea Mwanzo 11. Jamani, eti amekosea Mwanzo 1, akakosea Mwanzo 3, amekosea Mwanzo 11. Hiki ni kusemaje basi? Akili zetu ambazo ni finyu za dhambi zinataka zimweleze Mungu kinyume na alivyojieleza yeye. Neno la Mungu linasema kwenye Torati, ambayo ni kitabu cha Mwanzo cha Musa, ambacho kinaweka jiwe la msingi, Elohim amejifunua ni mmoja katika wingi. Wanaoelewa punga mkono pale ulipo. Wale wanaonisikiliza katika ile media, ikiwa uliwahi kusikia watu wakikanusha Mungu ni mmoja lakini sio zaidi ya nafsi moja, ni vizuri ukaketi usikilize, kwa sababu hiyo Biblia ulio nayo iangalie vizuri. Na mimi sihitaji kwenda kwenye lugha ya Kiebrania, nataka tu nitembee kwa hiyo tafsiri zoko pale ili niweze kuelewa.
Leo kuna wanadamu waliotungiwa mimba kwenye tumbo la mama zao, wakanyonya maziwa ya mama, wakanepishwa, wakalishwa, wakapelekwa shule, wakasoma, wakaingia kwenye nafasi, wakaitwa daktari na profesa, na leo ndio wanaosema hivi Mungu ni nafsi moja na hakuna nafsi zaidi ya moja, na Biblia anayotumia ni hiyo, na wameamua kupotosha. Na Biblia inasema kuna wito wa kujitoa, ndi mtume nani, nani atakaye kwenda? Bado yuko kwenye umoja, lakini sikiliza, aende kwa ajili yetu. Yeyote asiyejua anakwenda kwa ajili ya Mungu moja ambaye ni zaidi ya nafsi moja, anafunga mpira golini. Ni jambazi, ni jambazi, mnyang'anyi, mwizi. Yesu alisema kila aliyetangulia ni mnyang'anyi, ni jambazi, ni mwizi. Yeyote asiyejua Mungu wetu ni mmoja na ni zaidi ya nafsi moja, ni mwizi, ni jambazi, hamjui Mungu bado. Maana anayetutuma ndiye aliyesema maneno haya. Na nitapita hapo uweze kuelewa kwa haraka kabisa kwa nini Isaya Mungu anaposema anasema nani aende kwa ajili yetu. Eti watu wanaenda leo kwa ajili ya Mungu mmoja, nafsi moja. Eti anasema Baba ndiyo Mungu pekee, kwa hiyo wanakwenda kwa ajili ya Baba. Ni ukafiri wa ajabu, ni utapeli mkubwa, maana wote wanaotumwa wanaenda kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Yeyote anayekwenda na habari njema ya wokovu na hatambui juu ya Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja, huyo haendi kwa ajili ya Yehova,
Amina.
isipokuwa amebadilika. Lazima aende kwa ajili yetu, sio kwa ajili yangu. Na hilo ni neno la Mungu mchana wa leo, wito wa kujitoa. Na kabla hujajua, ni vizuri ufahamu nani anakutuma. Kama hujajua nani amekutuma, hauna sababu ya kwenda, hautafanya chochote, utafanya maangamizi makubwa. Na Mungu alisema akili zangu hazichunguziki. Fizikia yako inapogota, anakuwaje Mungu mmoja, nafsi zaidi ya moja? Unashindwa kuelewa hilo. Wakati huo unadai Mungu mke na mume ni nafsi ni mwili mmoja. Halafu kwa Bwana unakanusha Mungu sio mmoja kwa maana ya nafsi zaidi ya moja. Unataka usikie Mungu ni mmoja na nafsi ni moja. Na hii ni kwa sababu haujui Elohimu Yawe Ehad. Yaani inapozungumza Kiebrania, hata ukienda Kiebrania chenyewe kinachoeleza Elohim ni maneno ambayo lina Mungu ambaye ni Elohim. Na unajua lina kuna kitu ambacho nashawishika kwenda kwa Kiebrania. Tutapishana na bakungu na wazee, watu wa Bwana. Hiyo ngoja tuiachie darasa Kiebrania, kwa sababu neno Elohim liko kwenye wingi, na ndio maana wanawasikia mtu amesoma sayansi, ni engineer, ni mhandisi, sijui ni profesa, ninamwangalia, ninajua ameshiba kande, naye amesimama pale na vinukuu, anasema Mungu ni nafsi moja, sio zaidi ya moja. Na ukimwangalia umesoma wapi? Unasoma Biblia wapi unasoma? Amekakamaa na mishipa ya damu imesimama. Alafu anasema ana utume. Unaposema somo hili nitakwenda kujihusisha, unakwenda kujihusisha na nani? Mungu yupi unaenda kujihusisha naye? Ambaye wewe unasema umetumwa na Mungu huyo, ambaye yeye anasema unaenda kwa ajili yetu, halafu wewe unasema naenda kwa ajili yako. Ni kitu gani hicho sasa? Kama hujatumwa na Mungu anayejitambulisha mwenyewe, kesi ipo kubwa sana. Kwa hivyo na tushuke, tuwachafulie usemi. Na Mungu ndiye anayesema. Anapojisemea anatamka katika wingi, na tufanye mtu. Amekuwa mmoja wetu, na tushuke. Hayo yote yako wazi. Kama hiyo basi naye ina changamoto, basi na Isaya je, ambaye ndiye anaeleza ukweli wa jambo hilo. Akieleza, alisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Na huyo ni Bwana anayejifunua kwenye wingi. Grama ya Kiebrania iko wazi.
Kama unajua lugha ya Kiebrania, nenda usome popote, utaiona Isaya 6:8 kwa ajili yetu, na anayesema ni Mungu. Sasa inabaki tu mimi uelewa wangu huyo yukoje hapo. Najua mgogoro hauko kwa Baba, na unajua bahati nzuri aliyetufundisha mpaka tukaishia kujua ni nafsi tatu katika uungu ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliyesema kwenye ile Mathayo 28 mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye nini mataifa yote kuwa, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani ndiye aliyetusaidia kujua kumbe na tumfanye mtu na tushuke, inaishia tatu. Ndiye aliyetufundisha. Yaani hatujawahi buni. Yesu ndiye ametufundisha muwabatize. Na mtu mmoja akasema, mbona hata mitume hawajawahi kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Tuliza mpira. Usikunje suruali uvuke mto, hujafika kwenye mto. Na inaelewa vitu hivi ambavyo Ibilisi anachanganya watu kwenye mitandao, na watu wanakula na sahani za wali hizo, kumbe wanakula matango pori. Kisha mambo yataharibika. Eti mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yeye akiona jina la Yesu anasema unaona, mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Hawajui nini maana ya Yesu. Hawajui. Yaani mgogoro uko hapo. Na unajua jina la Isaya Yeshurun, halafu uje uangalie kwa Yesu Yehoshua, ni jina lile lenye, yani ukiangalia Bwana ni wokovu. Na kwa nini asemi kwa jina la Yesu? Unajua watu hawajui kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu hajataja jina, ametaja cheo. Baba ni cheo, Mwana ni cheo, Roho Mtakatifu ni cheo. Na watu wanafikiri Yesu alitaja jina. Yaani wewe akikuuliza jina baba yako anaitwa nani, unasema baba, halafu ni mtu mzima ana ndevu na una maziwa. Hayo ni majibu ya mtoto wa darasa la ambaye hajaenda hata chekechea. Mama anaitwa nani? Mama. Baba anaitwa nani? Baba. Eti leo pia kuna chekechea katika maandiko. Yesu aliposema wabatizwe kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanafikiri Baba ni jina, wanafikiri Mwana ni jina, wanafikiri Mtakatifu ni jina. Zile ni title, zile ni position katika mpango mzima wa ukombozi. Hajataja jina. Kwa hiyo unasikia mimi wanasema kitu gani hiki jamani? Yaani tangu lini Paul Semba alafu ndio ikawa ni cheo? Kwa vile hawajui Shem ni nini kwa Kiebrania. Na hapa amejataja jina, ametaja cheo. Position ndio aliyotaja. Kwa hiyo unaposikia kwenye kitabu cha hakuna huku mitume walibatiza kwa jina la Yesu, mbona ninyi mnabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu? Naambia hapo hajasema jina, ila amesema kwa jina la Baba. Unalijua jina la Baba? Una minyoo ama huna? Unalijua jina la Baba? Amesema jina la Baba. Ndio maana unajaza fomu, unataka kuandikisha, andika jina la Baba. Mbona unaandika anaitwa Masunga, anaitwa Rukamaja? Leo kwenye neno la Bwana akili imejifunga kabisa. Unang'ang'ana kabisa kwamba Baba ni jina. Jamani. Ene mashingwengwe. Makwegambi tigete. Nasema mashingwengwe au makabeba. Kwa sababu ay. Yaani leo mtu mzima amesoma mpaka anaitwa ana PhD, eti bado anaelewa baba ni jina. Kweli Ibilisi akikuharibu unaweza ukara kinyesi. Ni muharo. Yesu hajataja jina pale la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani Baba ana jina, Mwana ana jina, Roho Mtakatifu ana jina. Na tunapobatiza kwa kuwa fulani umekubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Sijalitaja.
Nimetaja kama alivyosema, liko jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Sasa wale wanaong'ang'ana, wanafunzi walibatiza kwa jina la Yesu, ndio nikakwambia acha kukunja suruali hujafika kwenye mto. Leo tu elewa tu hivyo leo. Naendelea kusikiliza. Kwa sababu Mungu anataka tuelewe. Hawezi jifunua katika wingi. Halafu leo unajua Mungu ni wa ajabu sana. Hajawahi ogopa mtu kwamba anandita, kwamba ni mpana, kwamba yukoje, hajawahi ogopa. Yaani ukitaka uelewe, ukishauliza Mungu ni nani, hata angalia nani yupo. Ndio maana yule Herode alipouliza, maana yule Pilato alipouliza, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu hakusita kwenye swali makini na muhimu kama hilo, akasema wewe wasema. Na mtu asipoelewa anaweza kafikiri Yesu anakanusha. Ni lugha ya katika uelewa lahaja ya Kiebrania yenye maana umejibu vema. Haleluya. Potelea mbali na Kaisaria wenu, mimi ndiye. Ilipokuja hoja ya kwamba je, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akajibu wewe wasema. Na hilo swali liliulizwa na kuhani mkuu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kidini. Alipouliza, tuambie wewe je ni mwana wa Mungu? Umetoa majibu kuhani mkuu, wewe wasema. Lakini mengine hayo ya kizushi hakuwa nayo habari. Hayo ya kushiba wali maharage ndio yanayo. Ukitaka ujue ya kwamba maswala hayo nyeti, mwana na kwamba ni mfalme, hakukaa kimya. Hakukaa kimya kwa baraza la Sanhedrin, hakukaa kimya katika jumba la mahakama la Pretoria. Madai ya kwamba ni mwana wa Mungu, madai ya kwamba yeye ni mfalme, aliyajibu wazi. Na ndipo unapoeleza habari hizi mchana wa leo, unaposikia wito wa kujitoa, lazima ufahamu huyu anayetuita ni nani. Na ndio maana unaona sasa hapa anatajwa. Anatajwa. Na Biblia inaeleza akasema. Lakini kwa nini inasemwa hivyo? Kwa sababu upande wa baba hakuna shida. Ila upande wa mwana wanasema huyo ni mwana tu, huyo ni Mungu tu mwana. Na watu wanatafsiri hapo mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo wanasema unaona neno alikuwa na mwanzo. Sasa usomaji wa kuruka kichura. Jamani, mbona umeacha haya zingine hana mwanzo na hana mwisho? Mbona umeacha haya za kwenye Ufunuo, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho? Mbona umeacha za Wakolosai, yeye ndiye aliumba vyote na mwanzo unashikamana na yeye? Mbona unaacha zilizo wazi kwenye Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemuona Mungu mara popote isipokuwa Mungu Mwana aliye kwenye kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mbona hiyo haya unaiacha? Anaitwa Mungu Mwana. Ninasema sikiliza mchungaji, huyo ni Mungu Mwana, kwa hivyo ni Mungu mdogo. Mungu mdogo unamaanisha nini? Yaani Mungu anakuwa mdogo? Utakuwa umekula matapishi ya Wayunani. Ndio ana miungu wakubwa, mwingine mdogo. Yule mkubwa anashughulika na taifa, mdogo kwenye familia. Yaani unajua watu ukiwaangalia unajua kabisa wana dini za Kiyunani ambao Mungu ana kiwango kulingana na eneo la mipaka na aina ya ulinzi anaofanya. Wako wanaoshughulikia tu mimba zisiharibike, Mungu wa Wayunani na Warumi. Wako wanaoshughulikia tu na mazao yaweze kuiva. Wako Mungu wa vita, wako Mungu wa mapenzi. Ndio maana unasikia watu kwenye matangazo, daktari bingwa wa mapenzi kutoka huku na kule. Wanaendeleza sumu ya miungu ya watu wa kale wa siku zote. Yaani hii yote ni utapeli na utapiamlo. Hicho ndicho kinachoendelea katika dunia ya leo. Kwa hiyo wanasema Yesu ni Mungu Mwana, na kwa sababu ni Mungu Mwana wanasema ni Mungu mdogo. Ha? Ukishasema ni Mungu mdogo lazima utunge Biblia nyingine, sio hiyo unayosoma. Na wengine wanasema unajua huyu ana mwanzo ila akafanywa kuwa Mungu. Ninauliza tu swali dogo dogo sana kwamba akishakuwa na mwanzo Amepoteza sifa ya kuitwa Mungu. Kwa sababu sifa ya Mungu hana mwanzo na anaishi milele. Moja, mbili, uhai alio nao ni wa kwake, hajapokea kutoka kwa yeyote. Kama Yesu ana mwanzo, na hivyo uhai wake una mahali ulipoanzia, Runzewe. Kama umeanzia Runzewe, lazima turudi nyuma mpaka Runzewe. Ukishatoka Runzewe sasa unaelekea wapi ukirudi nyuma? Na Kanazi? Ushirombo. Kwa hiyo kuko Ushirombo huko lazima asiwepo, maana yeye ameanzia Runzewe. Huko Ushirombo utakuta hamuna nyayo zake. Lakini Biblia inaeleza Yesu amekuwako tokea nini? Milele. Na yeye ndiye kuwepo kwake, vyote vimekuja kwake. Ana uhai nafsini mwake. Kwa hiyo ukishasema ni Mungu aliye na mwanzo, umeshamuondoa kwenye orodha na sifa ya kuitwa Mungu. Maana Mungu moja, hana mwanzo wa kuwepo. Mbili, ana uhai asiopewa wala hajapokea kutoka kwa yeyote. Vinginevyo umekwisha jiharibu. Lakini hebu nenda uone Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Sikiliza vile ambavyo inaandikwa Biblia hapa, inavyoweka vizuri Yesu ni nani. Soma hapa.
Warumi sura ya 9
9 mstari wa kwanza hadi wa 5.
neno la Mungu linasema, nasema kweli katika Kristo,
Inasema kweli katika Kristo sisemi uongo.
sisemi uongo.
Aha.
Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu na jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli
Katika nani? Katika Roho Mtakatifu. Nina nini? Kiasi cha nini? Niharimishwe kwa ajili ya ndugu zangu na jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wa kimwili,
wenye kule kufanywa wana wa utukufu
walikuwa kufanywa kuwa wana wa utukufu,
na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu.
walipewa agano, wakapewa torati, wakapewa na nini? Na ibada ya Mungu. Ndio maana wanaeleza watu wanasema, oh, Waisraeli hao hawana chochote. Unajua ibada ya kweli utaipata Israeli. Kwa sababu Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, alimwambia kabisa, mama, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunafofanyaje tukijuacho, maana wokovu watoka kwa. Wanaambia watu wokovu haupatikani Asia, haupatikani Marekani, haupatikani kutoka Uarabuni, hatuupati kutoka China. Chimbuko la wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kule ndio walikabidhiwa Torati, wale ndio walikabidhiwa maarifa ya wokovu, wale ndio wakapewa hiki na kile. Na ibada ya kweli utajifunza kwa taifa la Israeli. Ndio walielekezwa ibada. Ndio maana wale wanaoabudu siku ya kwanza ya juma, hiyo ibada haitoki kwa Israeli. Haijawahi pewa siku ya kwanza ya juma. Ibada walikabidhiwa Waisraeli. Na unajua Paulo anaandika kitu ambacho ni wazi kabisa. Kama Israeli walipewa hayo yote Torati, ndio Torati tunayosoma kuanzia mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, ambako ndio sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ndiyo mmoja, ambaye amesema Elohimu, Elohimu Yawe, ambaye anaeleza maneno mawili, Bwana Yawe, Mungu Elohimu, halafu Ehad. Wakati ni Elohimu Yawe, halafu ni Ehad, mmoja. Elohim katika wingi bado ni mmoja. Hiyo lugha ya Kiebrania katika ile Kumbukumbu la Torati 6. Kwa hivyo anachokieleza hapa, walipewa Torati, wakapewa ibada, wakapewa na agano. Hicho ndicho anachoeleza. Paulo anasema ninaumia kama watu walipewa yote hayo halafu hawajamjua Yesu ni nani. Soma usikie. Na unasema hawakumjua Yesu ndio maana ilikuwa sio hivyo mpaka leo. Usipojua hatutaweza kupona, tutashindwa katika majaribu haya. Lazima ujue nani anayesema nenda. Hebu soma.
Mstari wa 5, ambao mababu ni wao,
Aha. Ambao katika Israeli mababu wote wanatoka kwao.
na
Wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina nani, wote wametoka kwa Israeli. Halafu
katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
katika hao mababu alitoka nani?
Kristo
Kristo alikuja alipofanyika mwili. Halafu msomaji,
ndiye aliye juu ya mambo yote.
haleluya.
Huyo Kristo yuko juu ya mambo mangapi? Yote. Umekuwaje? Hatujamaliza hilo fungu.
Nitarudia. Anasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Katika hao Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu mwenye kuhimidiwa namna gani?
Milele.
Mbona wasomi hiyo haya? Mbona wasomi hiyo haya? Katika hao alitoka nani? Kristo kwa jinsi ya mwili, ambaye ndiye nani? Mbona msemi? Na ninyi mko miongoni mwa wale ni? Sasa ni nini? Ambaye miongoni mwao alitokea nani?
Mungu.
Aha. Hao wanakusumbua hapo. Takuja nikuhamishie huko. Hao wanakusumbua hapo. Unaona useme kwamba Biblia inasema ambao katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya ambaye ni Mungu.
mwili, Mungu.
Waadventista wa siku hizi eti nao wamebaki kuitikia tu awe nawe. Na Biblia wanayo eti hawafungui. Wananiangalia tu, wanabaki kuisikia tu na kuitikia. Narudia hivi, hebu soma mstari wa 5 tena.
Tarudia, neno la Mungu nasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo,
Nasema mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, Na yeye yuko juu ya mambo mangapi?
kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote. Yote.
Yote. Halafu Mungu mwenye kusifiwa Milele.
Mungu mwenye kuhimidiwa, milele.
Yaani Kristo, Paulo anaandika anasema ni Mungu mwenye kuhimidiwa, mwenye kusujudiwa, mwenye kuabudiwa milele. Halafu mtu aliyenyonyeshwa na kunepishwa karne ya 21 ndiye anayetuambia Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Anarukaruka kama mkia wa mjusi uliokata. Lazima tuelewe. Nenda Tito 2 mstari wa 13. Tito 2:13. Hapa ni Yesu anapokuja kwa jinsi ya mwili. Huyo anayekuja, huyo anazaliwa na mwanamke Mariamu, anakuwa katika Palestina na mitaa yake na anafanya kazi. Anasema huyo ni Mungu mkuu mwenye kuhimidiwa milele. Na huyo ndiye atakayekuja. Tito 2:13.
Tito 2:13.
Anasema ndio,
Neno la Mungu linasema tukilitazamia tumaini lenye baraka,
tunatazamia tumaini lenye baraka mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, na Mwokozi wetu.
Kwa nini hilo hawasomi? Anayekuja anaitwa Kristo Mwokozi, Mungu namna gani?
Mkuu.
Yaani anayekuja ni Mungu ambaye tunamfahamu sana, aliyekaa nasi kwa jina la Masihi Kristo. Lakini ni Mungu namna gani?
Mkuu.
Mkuu ndiye anayekuja. Ndio maana zile nyimbo mwana seremala atakuja. Subiri mwana seremala wako. Sisi tunasubiri Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Niwaambia kwamba waimbaji wewe makini, sio kila nyimbo unaanza kuizima wakuulize wamesoma wapi. Biblia haijawahi kusema Yesu akija anakuja mwana seremala. Unafikiri tu kwenye karakana ya kutengeneza mbao na viti. Watunzi nao wanatunguliwa. Kaeni chonjo. Yesu anakuja, Mungu mkuu, sio mwana seremala. Anakuja. Kwa hiyo alikuja duniani Mungu mkuu, akaja kwa jinsi ya mwili. Atakuja na mawingu, Mungu mkuu. Huyo ndiye anayetajwa. Anakuja Yesu Kristo mara ya pili, na huyo anayekuja anaitwa Mungu mkuu. Alafu anasema Roho Mtakatifu sio chochote. Rudi Isaya. Naona watu wanaanza kuniambia njaa. Angalia sura zenu zimenawiri saa hii. Maana tayari mnaniombea kimya kimya. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari ule wa 9 na wa 10. Sikiliza, maana Isaya aliposema mimi hapa nitume, huyo aliyesema kisha nikasikia sauti Bwana akisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda na kwa ajili yetu? Soma mstari wa 9 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, naye akaniambia enenda ukawaambie
Nasema kaniambia enenda kawaambie watu hao.
watu hawa. Anasema furizeni kusikia, nitarudia. Anasema naye akaniambia enenda ukawaambie watu hawa, furizeni kusikia lakini msifahamu, furizeni kutazama lakini msione.
Msifahamu, tazama, msione.
Mstari wa 10.
Aha.
Uoneshe moyo wa watu hawa,
Soma vizuri hapo. Hajasema uoneshe.
unoneshe moyo wa watu hawa.
Kuna wakati kigumizi kinakujaga kigeni. Unoneshe. Unoneshe moyo wa watu hawa. Hebu soma msomaji.
Ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbue macho yao.
Tia uzito masikio yao. Hajasema uyafumbue.
Tarudia.
Rudia kwa kweli.
Anasema mstari wa 10, unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao,
Nonesha moyo wa watu hawa. Tia uzito masikio yao. Fumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao. Nikawafanyaje?
na kurejea na kuponywa.
Nikarejea na kuponywa. Sasa nataka usikie vizuri, huyo ni aliyesema tumtume nani na nani atakaye kwenda na kwa ajili yetu alikuwa ni nani? Huu ni wito wa kujitoa kwa huyo aliyesema, na huyo aliyesema ni Yehova, na anatutafuta tujitoe, na kwa sababu kama hujamjua hautaweza kumsema. Maadamu wewe unaitwa, umetumwa, umepewa utume, unaenda kuwaeleza Yehova ni nani. Sio tu useme niliona utukufu wake. Lazima ujue yeye ni nani. Nenda kitabu kile cha Matendo, Matendo ile sura ya 28 na mstari wa 25, 26 na 27.
28
28 mstari wa 25 hadi 27.
wa 25 hadi wa 27.
Anasema
Anasema nao walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
ndio walipokuwa hawapatani wao kwa wao, Ndio
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena
akasemaje? Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu cha nabii Isaya, Sikiliza alivyosema Roho Mtakatifu.
vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya, akisema, enenda kwa watu hawa, ukawaambie, kusikia mtasikia, wala hamtafahamu, na kuona mtaona, wala hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao
Kafanyeje? Kawaambie nini? Lakini halafu lakini kisha imekuwaje? Halafu yamekuwaje? Ni mazito kusikia, yamekuwaje?
Wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
Wameyafumba, wakawaje? Wakawaje tena? Ili halafu Nani alisema maneno hayo? Nani alisema maneno hayo? Roho Mtakatifu kwa kinywa cha nani? Cha nabii Isaya. Yaani yule aliyemwambia Isaya, Isaya alisikia sauti, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Yule aliyesema maneno yale alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alikuwa ni Roho Mtakatifu. Yaani Biblia inawekwa wazi. Ndio maana Yesu alisema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Yaani anaposema nenda Isaya, nenda kafurize, waambie watu hao, aliyetoa utume huo, aliyekuwa anatamka, Isaya anasikia. Ile ilikuwa ni overhead, yalikuwa ni mwangwi wa kauli ya utatu ikizungumza yenyewe. Yaani Mungu alipokuwa anajisemea mwenyewe, akaruhusu mawimbi ya sauti yaende mpaka kwa Isaya. Isaya hajaitwa wala hajashirikishwa, ila aliruhusu sauti imfikie. Sikiliza ndugu zangu, na aliyekuwa anazungumza katika uungu nafsi hizi tatu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wale wanaosema Roho Mtakatifu ni nguvu wameiacha Biblia wakaamini uongo. Biblia inasema Roho Mtakatifu alinena vema kwa kinywa cha nabii Isaya, akawaambia nenda Isaya uambie. Huyo aliyesema neno hayo hakuwa mwingine, alikuwa ni nafsi ya tatu katika uungu. Roho Mtakatifu ndiye aliyenena na Isaya, nenda, kabla watu hawajasema ni mtume nani na nani atakaye kwenda. Kabla watu hawajasema nitakwenda kwa kujihusisha, lazima wajue Baba anatuma, Mwana anatuma na Roho Mtakatifu anatuma.
Wito ni kwake. Ikiwa unasema una utume na umeitwa kuambia watu dunia hii habari za uovu unaoendelea, ikiwa kweli wewe nia yako imeunganika na mbingu, tutakuja kuangalia jioni, hautawaambia watu Mungu ni nafsi moja, kwa sababu nafsi Biblia imeeleza, imetajwa katika wingi, Mungu uko katika wingi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba nafsi katika uungu, Mwana nafsi katika uungu, Roho Mtakatifu nafsi katika uungu. Na hii hatuwezi kuionea haya. Ukionea haya hauna utume, hauna mwendo, una makapi, una kila chafu chochote. Ni adui wa msalaba asiyejua uungu na wito na utume wake. Ni adui anayekinzana na Yesu Kristo aliyesema kwa wanafunzi, nendeni ulimwenguni kawabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Na hii maana yake ni nini? Kila anayesadiki Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, na Baba ni Mungu, nafsi katika uungu, wote hao watabatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Huu ni wito mchana wa kujitoa katika uungu. Jisalimishe kwa uungu, itikia kwenye uungu, ukaseme ulichoona, ukawaambie na kufuliza. Wana masikio hawatasikia, wana macho hawataona. Tutakuja kuangalia baadaye ikiwa wanaokataa ya kwamba Mungu ni sio zaidi ya nafsi moja, wanakinzana na Biblia, wanachafua wito wa Roho Mtakatifu, wanakanusha ukweli walichofundisha Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, yeye lazima atakuwa ndiye Mungu na yeye atakuwa mikononi mwa joka. Bahati nzuri sisi tumechagua kumsikiliza Roho Mtakatifu anayetuambia nani ni mtume nani na nani atakayekwenda kwa ajili yetu. Wito wa kujitoa kwake. Ikiwa mchana wa leo wale wanaonisikiliza hapa, wanaotupata huko mbali, wakiwa mbali kabisa na hapa Biharamulo, na wanasema tunajitoa kwenda kwa ajili ya Mungu huyu ambaye ni mmoja lakini nafsi tatu, ambaye anajifunua katika neno. Ndio maana ile Matendo sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, Petro alitaja, alijua Roho Mtakatifu ni Mungu, akasema Anania, mbona unasema uongo? Unamnenea Roho Mtakatifu uongo. Kisha mstari wa 4 akasema hukumnenea mwanadamu, ulimnenea Mungu. Roho Mtakatifu anaposema na sisi, anaposema na wewe, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Na Mungu atujalie mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako kujitoa kwa Mungu huyu kwa dhati anayejifunua, Mungu anayenena na sisi katika mchana wa leo, simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo, na kwamba huyu ndiye Mungu anayenituma, nitamsema Mungu huyu, nitamweleza kwa watu, maana ndivyo alivyojifunua, kama alivyotufunulia ndoa ya mwili mmoja lakini nafsi mbili, mwanaume na mwanamke, bado Biblia inasema ni mwili mmoja. Huyu ndiye Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu, katika nafsi tatu. Na kwa sababu hiyo mchana wa leo hii ndiyo inayotaka tujitoe kwa Yehova Elohim katika wito wa kwenda usio na shaka, usio kuonewa aibu, usioterereka, wenye kusimama imara. Huyu ndiyo Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante mchana wa leo, asante kutuita ili tujitoe kwako, kwako Mungu mmoja, nafsi tatu. Utusamehe ikiwa mashaka yalikuwepo kwa sababu ya kudanganywa, lakini hapa ndipo mara salama pa kuanzia. Kamilisha ujasiri na kujitoa kwetu, hii tunapofikia ulimwengu tuwaeleze juu ya Mungu, Mungu anayeokoa na anayeponya na anayekuja kutuchukua mbinguni. Asante kwa neno lako mchana wa leo, na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.